Wa Joyce Meyer Ministries.
Tumetakaswa, na neno hilo linamaanisha tumetengwa kwa ajili ya kazi maalum takatifu. Hiyo ni bilauri yangu ya mikutano hii, na huwa hatuitumii kwa kitu chochote kingine. Mnaelewa? Mimi ndiye mwanadamu wa pekee anayekunywa kutoka kwenye bilauri hii. Sasa, huu ni mfano duni, lakini bilauri hii imetengwa kwa matumizi yangu. Na ingawa ni bilauri tu, watu wanaiheshimu bilauri yangu. Sasa wangapi kati yenu wananielewa? Huu ni mfano duni wa kile ambacho Mungu anatuambia kwamba tumetengwa na kutakaswa ili atutumie. Sisi ni wa Mungu, Mungu muweza yote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Hutaomba sala ya Bwana tena na uombe kama ulivyokuwa ukiomba hapo mwanzoni tulipoanza mafundisho haya. Sala hii inashughulikia kila kitu. Ufunuo 4:1-8. Baada ya hayo naliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, Panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wanachama wa baraza la mbinguni wameketi wamevikwa mavazi meupe ambayo yanaashiria utakatifu, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu ambazo zinaashiria kufanywa kuwa mtakatifu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo. Na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Mambo hayo yanaonekana ni ya kuogofya. Taa hizo zilizokuwa zikiwaka ndizo roho saba za Mungu, namna saba za Roho Mtakatifu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri. Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma, wenye hekima ya kufahamu kile kilicho mbele na nyuma yao. Wenzangu, hiyo ni kusema Mungu anaona kila kitu. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Sitaki kujidai eti naelewa mambo haya yote, lakini sikiliza. Na hawa wenye uhai wa nne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Jamani, shangwe na vifijo kwa Mungu wetu aliye mtakatifu usiku wa leo. Sasa pengine ni bora niwaambie jambo hili nikiwa nimeketi. Huenda sitaonekana mkali sana nikiwa nimeketi, sijui. Sikilizeni. Ikiwa kweli tunajua na tunajua na tunajua Mungu ni nani na jinsi alivyo wa ajabu, mbona tunashindwa kuacha kufanya mambo ya kipumbavu? Anza tu na kitu kidogo. Kwa mfano, fanya uamuzi kwamba hutashiriki katika masengenyo. Si kwamba nasema ufanye vitendo fulani ili upate kibali mbele za Mungu. Nazungumza kuhusu kutenda vitendo vilivyo sahihi kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu na kwa sababu anastahili Anastahili sifa zetu. Na sifa ya kweli ni zaidi ya kuimba nyimbo kadhaa za sifa mara moja kwa wiki. Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na ukweli. Watu watakaomwabudu. Mwabudu kwa ajili yeye ni Bwana. Na mpaka tutakapofika hali hiyo, na hii ni siku nzuri ya kufikia hali hiyo, kusema Mungu, wewe ni Mungu uonaye yote. Unaona kila kitu. Na haijalishi niko wapi, unaniona. Na nataka kukuishia wewe. Kile nifanyacho nitakufanyia wewe. Na hata nisipopata shukrani yoyote hapa, nitakufanyia wewe. Amen. Sawa, tutashinda hapa usiku wote nisipoendelea mbele. Katika Isaya mlango wa 6 mstari wa 1 mpaka wa 5 tunaona hisia za Isaya Mungu alipojidhihirisha kwake. Mstari wa kwanza, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Huo ulikuwa ni utukufu wa Mungu uliokuwa umelijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi. Maana ya neno maserafi ni wale wanaowaka moto. Kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Na hii ndio ilikuwa hisia ya Isaya. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Isaya alisema, nimeangamia. Alihisi kujuta kwa ajili tu ya maneno aliyotamka ambayo yalikuwa hayana maana. Kama mtu angekwambia Mungu ni, kisha akwambie umalize sentensi hiyo, sijui watu wangesema nini. Pengine Mungu ni mwema, Mungu ni upendo, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye neema, Mungu ni mwenye kusamehe, Mungu ni wa ajabu, Mungu ni mtakatifu. Lakini sijui kama kuna mtu yeyote angesema kwamba Mungu ni wa kutisha. Unaona, si wengi wenu wameelewa, mnasema, lakini ni tisho takatifu. Siogopi kwamba Mungu atanidhuru. Naogopa nisije nikamuumiza. Sitaki kumuumiza Mungu. Sitaki kufanya mambo ambayo hayampendezi. Sitaki kuumiza moyo wa Mungu. Yeye anapaswa kuabudiwa. Ufalme wako uje. Tunaendelea mbele. Ufalme wako uje. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Ufalme wako uje. Hiyo inamaanisha nini? Acha niseme kwa njia rahisi, waumini wenzangu, tunahitaji kuwajali zaidi watu ambao wamepotea na tujali zaidi kuhusu ukuaji wa ufalme wa Mungu kuliko kutaka tu kupata kile tunachotaka kila wakati. Dunia yetu imejaa uchungu na uovu wa kila aina. Usitafute vitu vya dunia hii kamwe. Usipoteze muda wako ukitafuta vitu vya dunia. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kilio cha moyo wetu kinapaswa kuwa ni, Mungu, kazi yangu ni ipi? Kazi yangu ni ipi? Unajua, huenda kazi yako si kuwa kiongozi wa nyimbo za ibada au uchungaji au kufanya hiki au kuwa mfanyabiashara. Pengine kazi yako ni kusafisha vyoo vya kanisa, lakini fanya kazi hiyo ukitabasamu na uifanye kwa ajili ya Bwana, kwa sababu lazima kazi hiyo ifanywe. Kwa nini usifanye wewe? Amen. Huwa nafurahia watu wanaponiambia hii ndiyo kazi yangu.
Tunahitaji kujua kazi yetu kutoka kwa Mungu ni ipi. Pengine kazi yako wakati huu ni kulea tu watoto wako na kuwa mke mwema. Pengine kazi yako wakati huu ni kuwa baba mzuri kabisa. Lakini pengine kazi yako pia ni kumsaidia mtoto mwingine kanisani ambaye hana baba na kumjumuisha katika familia yako. Kazi yako kutoka kwa Mungu ni ipi? Huenda ikawa ni kazi utakayofanya mbele ya watu, pengine itakuwa ni kazi utakayofanya faragani, lakini chochote tutakachofanya kwa siri kwa ajili ya Bwana tutapewa thawabu yetu kwa wazi. Mathayo 6. Tekeleza sehemu yako katika kupanua ufalme. Muombe Mungu aguse moyo wako kwa ajili ya mambo yanaendelea duniani leo, na ujifunze kuwa muombezi kwa waliopotea. Unajua Biblia inasema kwamba viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Sijui wewe, lakini sitaki kusema jambo hili vibaya. Nina furaha, lakini unajua nini? Sina furaha hapa duniani. Sijaridhika hapa duniani. Unajua ni kwa nini? Hapa si kwangu na pia si kwako. Hapa si nyumbani kwetu. Sisi ni wapita njia tu hapa. Hakuna kitu chochote hapa ambacho kinaweza kukuridhisha kikamilifu. Kwa hivyo mbona tusiache kujaribu kupata kuridhishwa na vitu vya dunia na tuamue kutekeleza kile ambacho tunapaswa kutekeleza hapa duniani, ambacho ni kumtukuza Mungu. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe. Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Unajua tunanukuu kifungu hiki kila wakati. Katika mambo yote Mungu fanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Lakini watu tunasikia tu kila kitu kitakuwa sawa. Hiyo tu ndio watu husikia, ndiyo, haleluya, jambo hili litakuwa sawa. Kwa wale wampendao Mungu na walioitwa kwa kusudi lake, kwa wale walio na ari kubwa ya kufuata na kutekeleza mapenzi ya Mungu kwa maisha yao. Na naweza kuambia, ikiwa unataka mapenzi ya Mungu zaidi kuliko hata jinsi unavyotaka kupumua, ikiwa utakuwa radhi kufa kuliko kuishi pasipo mapenzi ya Mungu, basi hakuna kitu kinachoweza kukupata ambacho hakitakuletea wema. Na najua baadhi yenu mmekuwa hapa duniani kwa muda mrefu kama mimi, mmefikia mahali ambapo mmechoshwa kabisa na mambo ya kidunia. Ikiwa hauko katika mapenzi ya Mungu, una nini ambacho kina thamani yoyote? Na nini ikiwa nitafanya tu mapenzi yangu binafsi? Hiyo haitanifanya niwe na furaha. Mimi nimewahi kuwa katika hali hiyo. Mungu, siwezi kuwa na furaha nisipoolewa. Mungu, siwezi kuwa na furaha nikisalia katika ndoa hii. Mungu, siwezi kuwa na furaha nisipokuwa na watoto. Mungu, siwezi kuwa na furaha nikiwa pamoja na watoto hawa. Mungu, siwezi kuwa na furaha nisipopata kazi nzuri zaidi. Siwezi kuwa na furaha nisipokuwa na nyumba kubwa zaidi. Hata ukapata nini, hutakuwa na furaha, kwa sababu vitu haviwezi kukuletea furaha. Furaha iko katika Yesu peke yake, na tukiutafuta ufalme wake kwanza, atatuzidishia vitu tutakavyo, wala hatutajitatiza katika kutafuta vitu hivyo. Nitaambia kile kinachonifurahisha. Huwa nasisimuka mno wakati Mungu ananifanyia mambo maalum, na huwa anafanya hivyo kila wakati. Lakini kitu cha kufurahisha sana ni kwamba sihitaji kutafuta vitu hivyo. Jamani, wewe dada mrembo ambaye hujaolewa, usimfuate mwanaume, mfuate Mungu, naye atafanya wanaume wakufuate. Acha nijirekebishe, mwanaume mwema. Yesu alisema, je, mnaweza kunywa kikombe nitakachonywea mimi?
Acha nikwambie kitu, kutekeleza mapenzi ya Mungu si rahisi wakati wote, si kitu cha mchezo wala cha kufurahisha. Na mara nyingi inatubidi tulie kwa uchungu sana kabla hatujainuliwa. Amen. Tunajifurahisha hapa leo na huu ni ujumbe motomoto, lakini acha niwaambie kitu. Naelewa kwamba kile ninachowaambia watu wafanye, yani kusamehe watu waliokuumiza, kuacha kusema maovu juu ya watu, ni mambo ambayo ni wakati mwingine wanataka kuuma ulimwengu ili nifunge kinywa changu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Wathesalonike wa kwanza 4:3. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, kutengwa ili muishi maisha matakatifu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza kuudhibiti kama inavyostahili mwili wake katika utakatifu na heshima, kuutenganisha mwili wake na maovu, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu na hawana ufahamu wa mapenzi yake. Umeingia katika mkutano mtakatifu usiku wa leo. Wangapi kati yenu mnaelewa ninachosema? Yaani mnaelewa kwamba tusiposikia ujumbe huu pamoja na jumbe zingine, tutajipata katika mashaka makubwa mno. Neema si kisingizio cha kutufanya tuishi maisha duni. Neema ni nguvu inayotufanya tusiishi maisha duni. Na upendo wa Mungu hufunika dhambi nyingi. Lakini Yesu alisema ikiwa mnanipenda mtanitii. Hakusema ikiwa mtanitii basi nitawapenda. Mungu tayari anatupenda. Lakini upendo wetu kwake, tunapoona jinsi utakatifu wake ni wa ajabu, tunapojua kwamba yeye ni baba yetu, kwamba anaishi ndani yetu, tutashindwaje kusema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mapenzi yako yatimizwe maishani mwangu. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Yehova Jire, Bwana atupae mahitaji yetu. Unajua, ukisoma hadithi ya mana waliopewa Israeli, utaona kwamba walipewa siku baada ya siku ya kutosha kwa siku moja kwa wakati mmoja. Na unajua Mungu anataka tujifunze kumtumainia siku moja baada ya nyingine, dakika baada ya dakika, siku moja baada ya nyingine, kumtumainia Mungu siku baada ya siku. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Mungu tosheleza mahitaji yetu. Kama wangekusanya mana nyingi zaidi kuliko mahitaji yao ya kila siku, ilioza na ikaanza kunuka. Mahitaji yetu ni mengi na Mungu huyatosheleza yote. Kimoja chapo cha vitu tunavyohitaji zaidi ni nguvu, nguvu ya kiroho. Tunahitaji kutiwa moyo, tunahitaji amani, mahitaji ya kila siku, mahusiano na watu, tunahitaji hekima, tunahitaji uwezo wa kubaini mambo. Na Mungu hutosheleza mahitaji yetu yote. Na Mungu wangu atanijazia kila ninachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiae. Je, kweli unataka Mungu afanye hivyo? Yamkini hamkunisikia. Je, kweli unataka Mungu akusamehe kwa njia ile ile ambayo wewe husamehe watu wengine? Hiyo ndiyo ahadi yake. Tuchukue jambo hili kwa uzito. Si mimi ndiye niliandika Biblia, kwa hivyo msiniangalie hivyo.
Mathayo 6:12, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Mathayo 6:14 na 15, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, dhambi wanazotenda kwa makusudi, kuwaachia na kutokuwa na uchungu dhidi yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, dhambi wanazotenda kwa makusudi, kuwaachia na kutokuwa na uchungu dhidi yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Huwa tusikii funzo hilo kila wakati, sio? Ningekuwa wewe nisingeenda kulala leo usiku kabla sijasamehe kila mtu ambaye nina kisasi naye. Sifanyi mzaha. Nasema hivyo kutoka moyoni mwangu. Siwezi kujizuia kuhisi jinsi ninavyohisi. Ndiyo, huwezi kujizuia kuhisi jinsi unavyohisi, lakini unaweza kufanya uamuzi na useme, Mungu, sitaishi na moyo uliojaa chuki baada ya yote ambayo umenitendea. Sita nufaika na rehema zako na wema wako kwangu, kisha bado niwe na machungu dhidi ya watu wengine. Kisha upige magoti na uweke uso wako chini kwenye zulia na ushinde hapo mpaka wakati Mungu atakapokupatia neema na nguvu ya kuamua kusimama na kuwapenda watu wengine ambao ni adui zako. Jamani, laiti ningeweza kuendelea siku nyingine moja. Na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Omba hivyo kila siku ya maisha yako. Usinitie majaribuni, lakini niokoe na yule mwovu. Acha niwasimulie hadithi moja haraka ambayo niliambiwa na mwanamke mmoja wiki iliyopita, na alinipa ruhusa ya kuisimulia hapa, lakini sitataja jina lake. Huyu ni mwanamke ambaye amekuwa Mkristo kwa miaka mingi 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 sana. Ni mwanamke mwenye umri wa makamo, amekuwa Mkristo tangu nimjue, yani amekuwa Mkristo kwa muda mrefu sana. Lakini ana tatizo moja moyoni mwake, hampendi mume wake. Na aliniambia simpendi tu. Simpendi tu. Na amekuwa katika ndoa na mume wake kwa miaka 45, lakini hampendi. Nataka mnisikilize, kwa vile hakushirikiana na Mungu kusuluhisha tatizo hilo lililo moyoni mwake, kuna mlango ulio wazi. Na siku moja alipokea ujumbe katika tarakilishi yake kutoka kwa mwanaume mmoja ambaye hakumjua. Hujambo? Akafanya kosa la kwanza la kipumbavu, alijibu si jambo. Huwezi kufanya hivyo ikiwa unajua kubaini mambo. Basi ili nifupishe hadithi hii, na waliwasiliana kwa muda mrefu, kama nilivyosema, niliruhusu niwaambie hadithi hii. Mwanaume huyo alimtapeli $200,200. Na huyu ni mwanamke ambaye ameokoka, amebatizwa kwa Roho Mtakatifu na anaenda kanisani. Acha niwaambie kitu, sisi sote tuna mambo mioyoni mwetu. Usipuuze mambo hayo madogo madogo, mbweha wadogo wanaoharibu mzabibu. Ni sharti uweke moyo wako safi mbele za Mungu, kwa sababu usipofanya hivyo, shetani atautumia moyo wako dhidi yako. Mwanamke huyo sasa anasema, siamini kwamba nilifanya hivyo. Unajua nini? Hakuweza kubaini mambo. Ombea uwezo wa kung'amua mambo kila siku ya maisha yako. Bwana, tuokoe na maovu. Nionyeshe watu waovu. Nisaidie kujiepusha na watu ambao hawafai maishani mwangu. Mungu nisaidie, nionyeshe ni nani rafiki yangu na ni nani si rafiki yangu. Nisaidie nisiingie majaribuni. Wanafunzi wa Yesu walilala kwa ajili ya huzuni yao, na Yesu alisema, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Usingoje mpaka wakati unakabiliwa na majaribu makubwa na unapata hisia zako ziko katika mashaka makubwa. Omba kila siku kwamba usinitie majaribuni, lakini niokoe na maovu. Kwa nini? Kwa sababu ni wewe peke yako ndiye uliye na nguvu ya kufanya hivyo.